Katika dunia kuna wizi, katika dunia kuna ukahaba, kuna uchawi, kuna uganga, kuna tabia ambazo hazimpendezi Mungu katika nini? Katika dunia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msifuatishe namna ya dunia hii. Na asilimia kubwa kabisa ya watu waliookoka, hiki ndio kimewashinda. Bwana asifiwe.
Amen.
Wameokoka bado wanataka ushirika na mambo ya dunia hii. Wako kanisani bado ni walevi, bado ni makahaba, bado ni majambazi, bado wanaenda kwa waganga na kwa wachawi, bado wanaenda kwa manabii wa uongo, bado wana hasira, bado wana chuki, bado wana wivu, bado wana masengenyo na wako church. Na wengine hata unawajua. Bwana asifiwe. Haleluya. Na wengine hata unawajua. Watu ambao wameokoka hawaishi maisha ya aina hiyo. Watu ambao wameokoka wanamfanania Kristo. Haleluya. Wanaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Tabia zao ni za kiungu. Bwana asifiwe. Tumpe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Anasema mpate kujua, anasema bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Kama nia zetu zilikuwa ni mbaya, zilikuwa sababu ya kufanya maovu, mambo yasiyompendeza Mungu. Nia hizi zetu zigeuzwe, zifanywe upya, ili nini? Tupate kujua katika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza, ili tuweze kufanya mapenzi ya Mungu ya kumpendeza tena kwa ukamilifu, sio nusu. Leo umeokoka, kesho hujaokoka. Bwana asifiwe. Sio nusu. Leo uko kwa Yesu, kesho uko kwa Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ujumbe wetu ni kwamba mpe Mungu maisha yako kikamilifu. Haleluya.
Amen.
Kumpa Mungu maisha yako kikamilifu ni kwamba unaishi maisha, unaishi katika utakatifu, unamfanania Kristo. Kitabu cha Matthew chapter 19. Matthew chapter 19. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumpe Yesu makofi mazuri. Matthew chapter 19. Tuanzie verse 16. Hakuna kitu kizuri kama kujua ukweli. Anasema mtaujua ukweli na ukweli utaweka huru. Haleluya.
Amen.
Mtaujua ukweli na ukweli utaweka nini? Huru. Na ukweli unapatikana wapi? Katika neno la Kristo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Inasema kwamba 16 inasema, na tazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Mtu mmoja akamwendea Yesu. Maana yake alikuwa anataka kupata uzima wa milele. Anataka siku moja akiondoka hapa duniani aingie kwenye ufalme wa mbinguni. Na akaona huyu mwalimu anaweza kumsaidia, nani? Yesu anaweza. Maana yake alisikia injili yake na habari zake kwamba anasema watu waache dhambi, watu wageuke, lakini bado nataka kufika mbinguni. Nitafanyaje niweze kufika mbinguni? Akaenda kwa Yesu akamuuliza, nitafanyaje jambo gani jema? Nitafanya jambo gani jema nipate uzima wa milele? Verse 17 akamwambia, kwa nini kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni Mungu, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Yesu anamwambia, kwa nini kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni Mungu, ambapo ni Yesu mwenyewe. Haleluya. Anataka kumshirikisha uungu wake, kumwonyesha yeye ni nani, kwamba yeye ni mwema kama Mungu mwenyewe, kwa sababu yeye ni Mungu. Kama vile kitabu cha John, wengine hawajawahi kujua kama Yesu ni Mungu. Kile kitabu cha First John chapter 5 verse 20. Wacha niende hapo kabla sijaenda kuendelea na huo ujumbe ili uweze kupata msaada pale. Kuna watu wengine wanasema Yesu sio Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanasema Yesu sio Mungu. First John. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Amen yako hiyo kubwa jamani. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. 20 inasema nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya Yesu Kristo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Na ndio maana anamwambia huyu jamaa, haleluya. Alisema, mbona unauliza habari ya wema? Bwana asifiwe. Sasa aliye mwema ni mmoja. Lakini ukitaka kuingia katika uzima uzishike amri. Mmoja nani mwema? Ni Mungu, ambapo ni Yesu mwenyewe. Bwana asifiwe. Ile kitabu cha Isaia, Bwana asifiwe, 53 nafikiri, 9. Bwana, Isaia 9, ili tuhakikishe kwamba Yesu ni Mungu. Mtu asije akakudanganya ati Yesu sio Mungu. Yesu hafananishwi na manabii yoyote yule. Haleluya. Nakumbuka wakati mmoja Yesu alienda kuomba, akaenda mlimani na Petro na Yohana. Wakati walipokuwa wakiomba, Musa akaja na Elia, wakawa watatu. Petro alikuwa na wanafunzi wengine. Petro akafurahi sana alipoona Elia na Musa, akajua sasa mambo, ufalme umekamilika na Yesu yuko pale. Akamwambia, Bwana, afadhali tujenge vibanda vitatu hapa, kimoja chako Yesu, kimoja cha Elia na kimoja cha Musa. Mungu mwenyewe akashuka na ufalme wake. Akamwambia Petro, no, mambo ya Musa yalipita, mambo ya Elia yalipita. Huyu ndio mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Nani? Yesu Kristo. Haleluya. Yaani Mungu mwenyewe akajibidisha kwamba mimi nilikuja kwa njia ya Yesu. Haleluya. Mambo ya Musa yaliondoka, alikuwa mwanadamu. Elia aliondoka, alikuwa ni mwanadamu. Mambo ya pili sasa kuna Yesu ambaye amekuja na anafanya kazi sasa hivi. Haleluya. Ndio ninayependezwa naye. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu anafanya kazi katika nafsi tatu. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ni Mungu huyu, ni Mungu mmoja, lakini ni kama vile Ruto. Ruto ni rais, ni amiri jeshi. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Ruto ni rais na ni amiri jeshi. Hizo department zote ni za kwake. Haleluya. Mungu akija mwenyewe mpendwa, tusingetoboa. Ndio maana akatuma Yesu aje. Haleluya. Yesu akaondoka, akaandika, akaacha Roho Mtakatifu. Ndio tunaposema kwamba Bwana Yesu, tunapookoka tunasema Bwana Yesu nakupokea. Wewe Bwana Mwokozi wa maisha yangu, ingia ndani yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Hatumuoni Yesu kwa nyama, kwa macho ya nyama. Yesu anaingia ndani yetu katika roho, ambapo ni Mungu ameingia wapi? Ndani yetu. Bwana asifiwe. Mpe makofi mazuri.
Amina.
Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Bwana asifiwe. Ni vizuri ushike, usije ukadanganya, maana siku hizi injili ni nyingi. Haleluya. Injili ni nyingi. Nasema mtaujua ukweli nao ukweli utaweka huru. Na watumishi wa kweli wapo wengi. Bwana asifiwe. Sikiliza Isaia chapter 9 verse 6. Nataka kudhibitishia huyu ni Mungu. Wachana wale jamaa wanasema Yesu sio Mungu. Wachana wao kabisa. Haleluya.
Amen.
Na nabii hajawahi kufufuka mpaka leo. Lakini wetu alifufuka, yuko hai, yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba, wa Mungu Baba. Mtu asije akakutishia ukiwa na Yesu wewe ni haleluya, wewe umekamilika. Wewe ni nini? Wewe ni kama Mungu. Haleluya. Ukiwa na Yesu kila kitu ni sawa, ni sawa. Sikiliza. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Ataitwa nini? Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Nani? Nani? Mbona kimya? Si mseme tu nani? Unaruhusiwa kujibu. Haleluya.
Amen.
Nani? Yesu. Mungu nani? Mwenye nguvu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Ndio maana kwa jina la Yesu mapepo yanatoroka. Kwa jina la Yesu waganga wanasarenda. Kwa jina la Yesu devoshi wanapiga magoti, Freemason wanapiga magoti. Kwa jina la Yesu magonjwa yanaondoka. Kwa jina la Yesu, mfalme wa wafalme, Mungu wa Mungu, Mungu mwenye nguvu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Tumpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Utaujua ukweli na ukweli utaweka huru. Bwana asifiwe. Mathayo chapter 19, twende pale sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunajifunza nini? Tunajifunza Yesu. 19:16 tulikuwa pale. Akamwambia, kwa nini kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Akamwambia, Zipi? Yule mtu akamuuliza Yesu, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, ili uweze kuona ufalme wa mbinguni. Haleluya!
Amen.
Ya kupasa haya maisha yasiyo sehemu ya maisha yako. Usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo. Hayo sio maisha ya mtu ambaye ameokoka. Hayo sio maisha ya mtu ambaye anataka kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Sema, waheshimu baba yako na mama yako na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Huyu jamaa alikuwa mzuri sana, alikuwa sio mwizi, sio kahaba, alikuwa sio mlevi. Bwana asifiwe. Alipenda wazazi wake kabisa. Haleluya. Yaani anajihesabia haki kabisa, mimi sio mwizi, mimi sio kahaba, wazazi wangu nawapenda. Alifikiri kabisa amemaliza. Bwana asifiwe. Haleluya. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Hey, anamuuliza Yesu, haya yote nimeyashika, siibi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi sio mwasherati, mimi sio mwongo. Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, sikiliza, mpe Mungu maisha yako kikamilifu. Haleluya.
Amen.
Yesu anamwambia hivi, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo uwape masikini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yule kijana alipolisikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Haleluya. Kumbe kuna kitu ambacho kilikuwa kinamzuia yule kijana asiweze kufika mbinguni. Hata ingeondoka siku hiyo kabla hajakutana na Yesu, hangefika mbinguni. Mali, utajiri wake. Na kuwa na mali ni jambo zuri kabisa, utajiri ni jambo zuri kabisa, maanake fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Lakini utajiri na mali ulio nayo isikutoe kwenye uwepo wa Mungu au kwenye mpango wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mali ulio nayo isisababishe uache kumwabudu Bwana, uache kumwomba Bwana, uache ibada, uache kumtolea Mungu. Mali ulio nayo isifanye una kiburi, uone kama umekamilika kama huyu jamaa. Mimi sio mwizi. Angeiba ndio alikuwa na mali. Haleluya. Angekuwa mwasherati, maanake alikuwa na kila kitu cha kuweza kutengeneza mke wake awe mzuri, apendeze. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakuwa muongo, maanake hakuwa maskini. Maskini anaweza kuwa muongo hata kama ameokoka. Ndio maana nasema kama umaskini sio utakatifu. Basi akakudanganya. Haleluya. Maanake maskini kuingia mbinguni pia ni issue. Ni mtihani. Maanake anaishije kwenye hali ya umaskini huyu mtu anaweza kuwa muongo. Haleluya. Lakini maisha yako sawa. Lakini huyu jamaa anajihesabia haki. Yeye sio mwizi, sio muongo. Sio kahaba. Bwana sio muuaji. Haleluya. Lakini ana mali ambayo ile mali imekuwa ni Mungu wake, anaiabudu. Haleluya. Ile mali yake kwa sababu anaiabudu, ni Mungu wake, anaipenda sana, haendagi ibada. Hana wakati wa kuomba, hasomi neno. Yaani ukimwambia habari za wokovu, anakuona wewe ni mjinga, wewe umeokoka huna kitu. Sababu huna pesa ndio maana umeokoka. Ndio maana tunadharauliwa. Ukihubiri Injili kwa matajiri wanapinda mdomo, wanatupa mikono. Huyo amekosa kazi. Hatujakosa kazi, tuliacha biashara zenye mahela Gikomba. Tuliitwa kwa nguvu, tulikuwa mpaka na magari. Tulikuwa na mali, benki zetu zilikuwa zinasoma. Mamilioni zinasoma. Kile Yesu anasema toka huko kuja unitumikie. Tulikuwa na kiburi kama wewe, tulidharau wahubiri kama wewe. Wewe tuliwatukana hata tukawapiga. Natokeni hapa, mnapiga kelele hapa. Tunakuja kupiga kelele kwenye kazi. Mimi nilifukuza wahubiri pastor. Wanaitwa Njenga, ukiuliza Njenga atakwambia kama unamfahamu. Ndio kuhubiri pale, natokeni hapa nini? Katika botiki inameremeta hivi. Imejaa nguo za wanawake, imejaa nguo za wanawake. Inameremeta hivi botiki. Ni akiingia mwanamke pale hatoki, akivaa tu pesa inatoka. Pesa inatoka. Kiburi cha mali. Yule jamaa anamuuliza Yesu, nifanye nini? Wanasema habari ya kuua, habari ya kuiba, habari ya uongo. Mimi sina hizo habari, mimi sina. Lakini mali imekuwa ni Mungu wake, anakuja ile mali.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mali sio mbaya, mali ni mbaya unapoifanya kuwa Mungu wako. Inapofanya usiende ibada, usisome neno, usifanye maombi, usiwe na ushirika na Mungu. Hiyo mali hiyo ni shida kwako. Bwana asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Hiyo mali ambayo inakufanya usiishi maisha matakatifu, unarudi na wake za watu. Bwana asifiwe. Sababu una mali unapeleka wake za watu saluni wewe.
Haleluya.
Umepanga foleni ya wanawake 1 2 3 mpaka 5 ni wakwako tu. Mali ulio nayo sio mwizi. Lakini wewe una tabia unafanya kwa kutumia mali ulionayo ambapo zitakufanya usione ufalme wa mbinguni. Jamaa anamuuliza Yesu. Sasa anamwambia hizo vitu hizo ambazo hizo unategemea hizo umezifanya kuwa ni Mungu wako, nenda ukauze ndio uje unifuate niweze kuingia mbinguni. Mpendwa, tuliacha hizo kazi hizo, tunataka tuende mbingu. Haleluya. Tukaambiwa kuna biashara wafanya hii, tukasema hapana, tumeitwa. Haleluya, fanya kazi ya Bwana. Hiyo mali hiyo, Biblia inasema kwamba yule jamaa akakunja sura, akakasirika, maanake alikuwa na mali nyingi. Huyu anasema nini? Eti niuze nimfuate? Haiwezekani. Mali itasababisha watu wasiingie mbinguni. Mali itasababisha watu wasione ufalme wa Mungu. Hiyo mali wameifanya kwamba ni Mungu wao. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya. Biblia inasema kwamba yule kijana aliposikia neno lile akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Alienda kwa huzuni, sijui kama alienda kuuza. Biblia haisemi kama alienda kuuza ama hakuuza. Bwana asifiwe. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Haleluya. Bwana asifiwe. Wenye mali, mali inasababisha watu wengi wasiingie wapi?
Haleluya.
Mbinguni, wasiokoke. Lakini anasema kwa Mungu inawezekana. Unapomwamini Mungu, unapookoka, Mungu ana control mind yako. Hata kama una mali, unampenda, unamtumikia. Haukosi ibada, haukosi maombi, haukosi kusoma neno. Una mali. Tunaendaga prayer kule msituni, tunakuta watu wamepaki V8 zao pale, wanabubujika machozi, wanatoa makamasi, wanaomba, hawaangalii mali yao. Bwana asifiwe. Wana magari sio moja tena ya kifahari, wana manyumba. Lakini tunapoenda prayer kule msituni kuomba, tunawakuta wako kule wanatoa makamasi kama watoto wadogo, wanaomba. Maanake hawategemei mali yao, wanajua mali yao pamoja na hao wenyewe ni mali ya Mungu, wanamtegemea Mungu. Wanajua kwamba wanajua hii mali kwamba imetoka kwa Mungu. Sema wanajua kwamba bila Mungu hiyo mali asingeipata, na wanajua kwamba hiyo mali inaweza kufungia mlango wa mbinguni. Kwa hiyo wanadharau mali yao, biashara zao wanadharau, wanawacha, wanaenda kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Lakini unang'ang'ana na mali yako, una mali nyingi, hautaki ibada, hautaki wokovu, una kansa inakusumbua wewe, unapumulia mashini sababu humtaki Mungu. Haleluya. Walio na Mungu magonjwa hayana nafasi kwenye maisha yao. Kansa, TB, hata ukimwi, magonjwa yote hayana nafasi kwenye maisha yao, maana Yesu anaishi ndani yao, anaishi na uzima tele. Anasema kwamba kwa kupigwa kwake tumepona. Ukimwamini Yesu, magonjwa yote bye bye. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Unalinga na mali yako na una magonjwa ya kutisha. Tena madaktari wamekuhesabia siku. Wanakuambia siku fulani utakufa. Wengine wanabadilisha damu. Njoo kwa Yesu, damu ya Yesu ikutakase, ikusafishe, ikuponye, ikufanye upya, uishi na uzima na afya tele. Kwa Yesu mambo yote ni sawa sawa.
Haleluya.
Haijalishi uliua, haijalishi ulikuwa mchawi, ulikuwa ni mganga, haijalishi wewe ni Freemason, kuja kwa Yesu anakutakasa, anakufanya upya, anakuondolea dhambi zote, anakuondolea lolote Kopeshi. Kwa Yesu kila kitu everything okay. Ndio maana tunatembea kifua mbele. Nikakwambia siku ile tutamwamini Yesu kwenye maisha yako kikamilifu, ataondoa balaa zote, mikosi yote, visirani vyote, utatembea maisha ya ushindi. Haleluya. Bwana asifiwe. Mali isisababishe umkose Mungu. Kwanza mpe Mungu nafasi kwenye maisha yako, akuwezeshe kuishi maisha ya ushindi. Ukifanya hiyo biashara unafanya na Yesu, huko kazini unakuwa na Yesu, kila jambo unalofanya kwenye ndoa unakuwa na Yesu, unaishi maisha yenye amani na furaha. Una pesa lakini haulali usingizi, na una pesa, una mali, una pesa, umesomesha watoto wamerudi kwa wamekuwa fake lebisia, mashoga na wasagaji, na una pesa, pesa haijawasaidia. Wachane na hiyo spirit ya kuvuta bangi, wachane na ulevi, haijawasaidia. Ukiambiwa mambo ya Yesu unakunja mdomo. Ukiambiwa mambo ya Yesu unakuwa unasema una ni kana kwamba watu wamekosa kazi. Hatujakosa dili. Yesu ni dili tosha. Haleluya. Yesu anaweza mambo yote.
Amina.
Ukimpata Yesu umepata vyote. Mikosi inaondoka, tunatembea kifua mbele, tunalala usingizi kama watoto wadogo. Hatuoti ndoto mbaya, hazina nafasi kwenye maisha yetu. Wewe unalala usiku unaota ni kama unafukuzwa na mama aliyekufa zamani. Haleluya. Unalala unaota ni kana kwamba umezikwa usiku huo. Sababu hauna Yesu. Mwamini Yesu, mruhusu akae ndani yako tena kikamilifu. Sio mguu mmoja kwa Yesu na mmoja kwa shetani. No. Ingiza miguu yote kwa Yesu, uone akikupa ushindi. Unatawala mpendwa duniani na hata mbinguni. Bwana asifiwe. Mpe Yesu makofi mazuri.
Haleluya.
Verse 27 yasema kwamba ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini? Imagine. Hey, hallelujah. Petro yuko pale, mfanyabiashara mkubwa aliyeuza samaki, haleluya, nchi mbalimbali, alikuwa mdosi, lakini baada ya kuokoka anaacha biashara ya samaki, anamfuata Yesu. Na anasikia Yesu anaongea hizi habari za kwenda kuuza mali, anasikia Yesu anaongea habari kwa wokovu kwa Mungu inawezekana. Anasema, anamuuliza Yesu, tuliacha vyote tukakufuata, tutapata nini? Inawezekana unajiuliza maswali kama hiyo. Nikiacha hii biashara ya uchawi nitapata nini? Nikiacha hii biashara ya uganga nitapata nini? Nikiacha hii biashara ya magendo nitapata nini? Nikiacha kutembea na huyu mzee nani atanilipia kodi ya nyumba? Nikiacha kuwa na mpango wa kando nani atanilipia kodi ya nyumba? Nitakula nini? Sema kwa Yesu inawezekana.
Haleluya.
Haleluya. Yesu ana kila kitu. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Acha hizo tabia, Yesu atakupa, atakuwezesha. Ana kila kitu, anataka umwamini, haulipi chochote. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya. Ni kumpa Yesu maisha yako kikamilifu, sio nusu nusu, kwa kumaanisha. Sema tumeacha vyote tukakufuata. Haleluya.
Amina.
Wanasema umeokoka bado unang'ang'ana na mpango wa kando, unang'ang'ana na biashara ya magendo, unang'ang'ana na hizo tabia zako, bado unatembea kinyume nyume, unaingia Freemason, unaenda kinyume nyume, unaenda kwa waganga huko kinyume nyume, na unasema umeokoka. Baadaye ndio unaanza kukulia mafuta na mawe na kifagio, unataka shida iishe. Hiyo shida haitaisha mpaka umwamini Yesu kikamilifu, aondoe shida zote na mateso yote. Haleluya. Bwana asifiwe. Maisha unayoishi na umeokoka, maisha ya shida ni vile haujaamua kumpa Yesu maisha yako kikamilifu, atawale ndani yako, uishi maisha ambayo hana mateso.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa Yesu inawezekana.
Glory.
Sema ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeenda tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini? Yesu akamwambia, sikiliza majibu ya Yesu. Amini nawaambia kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha Yesu atakuja, mbingu hutaingia, utakuwa motoni. Aliyeokoka siku hiyo Yesu amekuja, ataingia mbinguni, utabaki hapo. Bwana asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Huko kanisani ni mwimbaji na bado tabia zako ni chafu. Huko wewe ni intercessor, tabia zako ni chafu. Wewe ni mchungaji, tabia zako ni chafu. Na unasema umeokoka. Wokovu ni tabia.
Hallelujah.
Wokovu ni tabia zetu ndio zinatangaza wokovu wetu. Huko pale kanisani bado mdomo wako ni matusi, bado ni masengenyo, bado ni mtu wa chuki, huna upendo hata kwa majirani waishi kwenye plot, hampendani kwenye sinki ni vita kila siku. Mkifika kwenye maji wakianza mdomo na wanaanza mdomo na umeokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mpe Yesu maisha yako kikamilifu. Sema wa kwanza watakuwa wabishi, wa mwisho. Watu wanajihesabia haki, hawana haja ya kumtafuta Mungu, wanajua neno sana, walishaenda ibada sana mpaka wakakinai, walishaenda maombi mpaka wakakinai, wametosheka sasa. Kilichobaki kwenye mdomo wao, Bwana Yesu asifiwe, lakini sio matendo.
Jesus.
Kilicho kwenye mdomo wao kila siku Bwana Yesu asifiwe, na ushuhuda mrefu kutoka hapa mpaka pale junction, lakini tabia, huyu jamaa huyu ni mzinzi. Huyu yaani ukimwachia kitu chako atakusaidia kuweka, sio kuweka vizuri, kuweka vibaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na kwenye mdomo anasema ameokoka, lakini tabia, ushuhuda kutoka hapa Obama mpaka Jackson. Utakana lisali moja anashuhudia ameokoka, lakini angalia tabia zake. Ananena na lugha lakini ni kahaba, ameiba waume za watu mpaka kanisani ameiba. Wake za watu. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amina.
Mpe Yesu makofi mazuri. Tafuta ukweli na ukweli utaweka huru. Haleluya. Mpe Yesu maisha yako kikamilifu. Wokovu ni tabia. Hey. Kuja nichunguze nisome Pastor Peter hapa. Haleluya. Hata uje mrembo kiasi gani akati imepanda juu, shame on you, sikutaki, mimi nina Yesu ndani na nina wangu mmoja wa kunitosheleza.
Amen.
Haleluya. Hata kama nisikia mchungaji huyo anatembea na wake za watu, sio mimi, sio Temu. Temu anamaanisha kwenye wokovu. Huyu jamaa alikuwa jela mwaka mmoja akatoka, alikuwa ni kahaba jambazi, alikunywa chang'aa, aliuza chang'aa, lala barabarani, wakasema amekufa, yuko hai leo, sio Peter anaishi, ni Yesu anaishi.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu anaishi.
Amen.
Pasta walienda Gikomba kutangaza jamaa amekufa, wakaenda wakashangaa, ni huyu anapiga kelele kwenye kiwanja, wakaniangalia, wakaniangalia, wakaanza kushangaa customer. Nikaona mbona mnashangaa? Sasa tulikuona Kariobangi umekufa. Warokole. Umekufa. Na ni kesho yako anakuja kuniona sokoni. Kumbe ni jana nilikuwa nimekufa, kesho yako ananiona sokoni. Sokoni. Ndio maana nakwambia mimi kwa Yesu nimemaanisha.
Amen.
Najua mahali alinitoa. Haleluya. Hakuna kitu naweza kunirudisha nyuma.
Amen.
Wamekurudisha nyuma viko, lakini hakuna kinachoweza kunirudisha. Nimeamua nasonga mbele na Yesu.
Amen.
Kuja unisome. Umeona wengi wakiwa na tabia mbaya, lakini noti sio Peter. Mimi nisome sana hutaniona. Haleluya.
Amen.
Hata uombe, hata utume Freemason, ananijua kwamba siwezi anguka. The worship anajua siwezi kuanguka. Imani yake anajua siwezi kuanguka. Mapepo yote anajua siwezi kuanguka. Mimi nimemaanisha kwa Yesu. Maana sio mimi ninaishi, ila ni Kristo anaishi ndani yangu.
Amen.
Haleluya. Ndiye anayeniwezesha.
Amen.
Yesu anasema kwa mwanadamu haiwezekani, kwa Mungu inawezekana.
Yes.
Leo umeshangaa. Inawezekana.
Kabisa.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Petro anauliza, Petro na Yesu alitembea na Yesu, anauliza Yesu swali, kama mambo ndio haya, ati hata mtu akiwa na mali hawezi kuingia ufalme wa mbinguni. Eti heri ngamia aingie kwenye tundu la sindano. Unajua ngamia anapata nundu. Yaani ilimshangaza Petro sana. Huyu ngamia ataingiaje na ile jamaa nimeona kana mwili kama wa David. Yaani mali isababisha asiingie kwenye ngamia anapitaje kwenye tundu la sindano?
Mawe, hatuuzi stika ya mchungaji, hatuuzi.
Amen. Woo.
Hapa tunakupa Yesu life. Haleluya. Kuja na hiyo kansa yako atakuponya, huo ukimwi wako atakuponya, hayo mapepo yataondoka na utashangaa, utaishi na amani na furaha.
Amen.
Hiyo ndoa itapona, ikija hapa itapona.
Amen.
Haleluya. Acha kwenda kwa waganga, acha kwenda kwa waganga.
Hallelujah. Hallelujah.
Yesu ni lini? Sema kwa kupigwa kwake tumepona.
Mm.
Yesu ni lini? Tena ni mwanaume wa wanaume, ni simba wa kabila la Yuda. Hafananishi na chochote.
Amen.
Maji, Petro anamuuliza kama Mungu ni inawezekana. Pia kwa Mungu inawezekana. Ndio maana Paulo anasema sio mimi naishi ila ni Kristo anaishi. Paulo anahubiri injili inakuwa kali sana, watu wanampiga na mawe wanafikiri amekufa. Walimpiga mawe na mawe wakafikiri amekufa. Wakaamka kesho yake wakaenda kumpata anahubiri mtaa mwingine kule, ili kudhihirisha kwamba sio anaishi, ni Kristo anaishi. Haleluya.
Amen.
Hata Yesu asingekufa, ni wakati alikubali mtu akakufa. Asingekufa, alimtafuta sana hakumpata. Leo na wewe huwezi kufa mapema ukiwa na Yesu. Haleluya. Utakufa kwa watu wa Mungu.
Amina.
Mimi nishasema nitakufa nikiwa na miaka 150, niangalie, siondoki kabisa.
Hallelujah. Amen.
Hakuna mahali naenda. Na ndio kama uamini niangalie kabisa.
Amen.
Miaka 150.
Hallelujah.
Wale wako wanajua. Si nilikuwa nimekaa hivi. Leo nimerudi kijana sasa.
Amen.
Sio nimekosa chakula.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sio nimekosa kitu chakula. Sema nitarudisha ujana wako kama tai. Haleluya.
Amina.
Sasa nimerudi kijana kabisa kwa kweli. Hayo sasa nimeishi bado miaka 90 ndio niamue kuondoka. Sasa hivi nina miaka 60, bado 90 na ukiona hivi unafikiria na miaka 25.
Amen.
No. Kwa Yesu raha.
Hallelujah.
Haleluya. Kwa Yesu inalipa.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Kwa Yesu hakuna kuchoka, hakuna kuzeeka.
Ah.
Kwa Yesu hakuna kufa mapema.
Oh, mwambie tayari.
Nimwambia Mungu miaka 150 yangu. Na kama uamini utaangalia, sasa muda ni kama kwenye tarehe. Nimeweka agreement na Mungu, lazima nihubiri injili. Ona fikiri ile gari yako ikiwa nzuri unaweza kubali iharibike. Toka nimpe Yesu maisha yangu, sijawahi kwenda hospitalini mgonjwa, sijawahi. Sema magonjwa sehemu ya maisha yangu.
Amen.
Ukikubali magonjwa yatakuandama.
Yes.
Nikamwambia, mimi unaruhusu magonjwa kwenye mwili wako? Na Yesu hawezi kuwa mgonjwa hata siku moja.
Imagine.
Hallelujah.
Yanakuandama kwa sababu umeokoka na umerelax, unakaa unaburudika, unaangalia TV tu pale. Watu wako kwenye ibada unaangalia TV. Watu wako kwenye maombi unaangalia TV. Watu wanatoa sadaka, wewe za kwako unakula tu. Hautoi hata umtumikie Mungu, kumtumikia Mungu. Utakuwa mgonjwa na utakufa mapema.
Amen.
Lakini kaa kama Peter, hubiri Injili, tangaza Yesu anaokoa, omba, omba, soma neno, hubiri Injili, utaishi mpaka watu wakusahau.
Amen.
Hallelujah. Hey, hey.
Angalia huyu mzee ana miaka mingapi hapo? Naona mtoto vile anacheza, utafikiria ni kijana. Muulize miaka yake, ni baba yangu huyu. Nimekwambia nina 60, nafikiri ana ngapi? Shauri ya Yesu. Nimekwambia ana ngapi? Shauri ya Yesu.
Hallelujah.
Hapo nakufa na miaka 25, nakufa na miaka 40, nakufa na 30. Yesu hataki kufa mapema.
Amen.
Sasa nataka kufa ukiwa na miaka ya kutosha. Mpe Yesu maisha yako. Na ukae vizuri na Yesu. Hata ukikutana na jaribu mwambie siondoki kwa Yesu ngo. Najua wewe ni shetani, maliza kazi uondoke. Maana hauwezi kufa kabla ya wakati wako ukiwa na, hata kama shetani atapanga. Ukiwa na Yesu hauwezi kufa kabla ya wakati wako.
Amen.
Hauwezi.
Mipanga anaipangua.
Leo tunakuwa na hofu.
Hallelujah.
Nasema hutakufa mapema, anasema Yesu mwenyewe.
Amen.
Hata kama atakufanyia njama, hawatakuweza.
Amina.
Kitabu cha Yeremia, Bwana asifiwe. Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri. Muujiza wa Yesu ni bure. Ingekuwa ni pesa, yule kipofu Bartimayo na hapo hata na shilingi, nani angekuponya? Yule mwanamke miaka 12 anatoka damu mpaka watu wamemkataa. Maanake kule ulikuwa akitoka damu, mwanamke akitoka damu anaitwa najisi, anatengwa. Watu wanakuacha, unakaa peke yako, upweke. Yule mwanamke akakaa miaka 12, ameenda kwa madaktari, ameuza mali yake mpaka amekopa. Amekopa pesa ili atibiwe, damu ikauke, apate amani. Hana amani. Mwanamke kutenga, ndugu yangu, hutapata amani. Na ugonjwa hukutaka wewe, umekukujia tu. Mwanamke aliteseka miaka 12. Nenda kusoma kile kitabu cha Marko sura ya 5, chapter 5 pale utapata pale. Yule mwanamke akateseka miaka 12. Lakini imagine anasikia Yesu anapita, anasema leo ni leo, nimesikia kuna mwanaume aliponya kipofu Bartimayo, nimesikia anaponya wagonjwa na kufufua wafu, leo ni leo, lazima damu ikauke. Ubaya yako umekuja na shida yako hapo, alafu hujaweka imani yako kwa Mungu. Haleluya.
Amina, amina.
Utahangaika kila wakati unaingia, lakini ukiingia hapo weka imani yako. Ukiona mtumishi wa Bwana amesimama, muone Mungu anayemtumia, alafu uamini katika kile unachokitaka Mungu atakifanya. Bwana asifiwe. Yule mwanamke hakujali eti Yesu ataongea, Yesu atamshika.
Hallelujah.
Hapana, hata kama nitagusa pindo lake tu, damu bye bye. Kuanzia leo nitakuwa na raha, nitakuwa na mume tena.
Kwa imani.
Kama unachia kila siku nafikiri utatembea na mume wako, hakuna raha. Unatengwa. Wamama wanajua kile ninachoongea. Haleluya. Ni mzigo basi. Ni mzigo. Akasema hapana, nimesikia ni Yesu. Nimesikia ni Yesu. Hapa lazima leo kieleweke. Akapangua wazee walikuwa wanaume mpaka bodyguard wa Yesu kina Petro kina nani wanapanguliwa. Akasogea mpaka akagusa pindo la vazi la Yesu. Alipogusa tu mara moja hivi, Biblia inasema kwamba ile damu ikakauka saa ile ile. Mwanamke akapokea uponyaji. Akapokea bure, hakutoa hata shilingi moja. Wewe unahangaika. Unanunua stika ya mchungaji, shida zimezidi. Unanunua mafuta hayo, shida imezidi. Maji, shida zimezidi. Kifagio, shida zimezidi. Yaani hata ukitaka kuniamini vile nimesimama hapa mpaka uje uone nimeshikilia kakitu alafu nimechora picha ya mtu fulani hapa ndio utaamini. Wacha ujinga. Tembea ukweli na ukweli utakuweka huru. Yesu anasema anatafuta atakao mwabudu katika roho na katika kweli. Ukija tu ukiamini maneno nakwambia leo hii, hutatoka hapo vile vile. Nasema utoke ukiwa mtu wa tofauti. Maana naongea habari za Yesu ambaye amenipa mamlaka ya kuongea. Sema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe amini kwa Yesu ataokoka. Ina ishara hizi itaandamana nao waaminio. Ishara niko nazo hapa. Kwa jina la Yesu ukiamini tu inatendeka. Mpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Haleluya, tumpe Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Kuna mtu amekasirika? Kuna mtu amesirika? Haleluya. Tuko sawa? Marko 12. Haleluya. Kitabu cha Marko chapter 12. Chapter 12 verse 28. Na mmoja wapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Haleluya. Sikiliza, mwandishi anaenda kuuliza ni amri gani iliyo kuu? Mwandishi alikuwa ni msomi. Ni amri gani iliyo kuu? Yesu anamjibu, mpende Bwana Mungu wako, ni mmoja tu, hakuna Mungu mwingine. Haleluya. Mungu wetu ni mmoja na anaitwa Jehova. Kwa jina la Yesu tunamwona huyu Mungu. Kwa jina la Yesu tunamwona huyu Mungu. Sema mpende kwa moyo wako wote. Kwa maana hiyo nini? Kwa moyo wote, yani mchukue Yesu akae ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa akili zako zote, kwa msomaji wa neno hivi. Kwa akili zako zote, weka kwenye neno la Bwana. Kwa nguvu zako zote, jitoe mwili wako, mtumikie Bwana.
Yako. Ruhusu akuongoze, ruhusu abariki maisha yako. Mpende kwa moyo wako wote. Wakati mwingine mpenda tunasema tunampenda Mungu lakini hatumpendi. Anasema kwa kinywa wananikiri, lakini kwa vinywa wananikiri, lakini kwa moyo wameikana. Haleluya. Bwana asifiwe. Mara ngapi tu umekosa kwenda ibada kwa sababu ya mambo yako? Mara ngapi umekosa maombi kwa sababu ya mambo yako? Mara ngapi umekosa kusoma neno kwa sababu ya mambo yako? Tunasema unampenda Mungu kwa moyo wote, kwa nguvu zote, kwa roho zote, kwa akili yako yote. Mara mwisho kusoma Biblia ni lini? Ni leo umesoma. Ulisoma Sunday na leo umesoma. Katikati ya wiki hujasoma. Haleluya. Na unasema unampenda nani? Unampenda Mungu. Katikati ya wiki hujasoma. Yaani ibada yako ya mwisho ilikuwa ni Sunday na leo umekuja tena ibada. Katikati ya wiki hujafanya ibada na Mungu. Hujafanya maombi. Bwana asifiwe. Haleluya. Please msinipige na mawe. Mtaujua ukweli, ukweli utaweka huru. Haleluya. Na nikusaidie uende mbinguni. Huyu mwanamke anaenda kumuuliza Yesu, nifanyeje niende mbinguni? Yesu anampa this point. Hiyo ni point kubwa sana. Yaani ukikaa katika hizo mpango ambao Mungu alimpatia yule jamaa, mbinguni lazima uende tu. Maana hata ukifanya biashara yako utamtolea Mungu. Utakuwa mchoyo kutoa sadaka, utakataa kutoa fungu la kumi, utakataa kutoa zaka zako. Yaani hutajipenda. Kuna wengine wanajipenda kuliko wale wengine wanampenda Mungu. That's the problem. Na wanajipenda kuliko vile wanavyompenda Mungu. Maana wanaangalia faida zao, hawaangalii ile faida iko kwa Mungu, hawaangalii. Imagine Yesu anakuokoa bure, anakufa, anakuokoa bure. Anakupa njia za kufuata, mpende tu. Mpende tu. Alafu unashindwa. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana sisikia amen. Nimalize. Naona nimalize. Sikia amen Bwana. Haleluya.
Amen.
Natamani kusikia amen kubwa hapa.
Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Watu wasikie kuna kanisa. Kuna mtu ambaye ni mgonjwa, piga sauti yako atapona, atafunguliwa, atajua kuna Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani watu kwa moyo wote, acha akae ndani ya moyo wako. Kwa roho yako yote, kwa mtu wa maombi, kwa akili yako yote, soma neno. Kwa nguvu zako zote, toa mwili wako kumtumikia. Fanya kazi ya Mungu bila kurudi nyuma, bila kuchoka, bila kukata tamaa, hata kama utakutana na vizingiti. Kama ni biashara yako zimekufunga, leta ile pesa ifanye kazi ya Mungu.
Amen.
Lazima. Haleluya. Kristo anakuwa mchoyo. Haleluya. Yaani kwenye ibada upatikane, kwenye maombi upatikane, kwenye kazi ya Mungu upatikane, na hata hiyo pesa unayofanya kazi hatuioni. Tunasema unampenda Mungu. Kwa kinywa wananikiri, kwa matendo wananikana. My pastor. Alafu unangojea eti usiwe mgonjwa. Kuna biashara za kweli zitafilisika. Mungu anakuacha tu. Umekuwa busy na hiyo kazi, umekuwa busy na hizo shughuli zako. Je, baada ya kufanikiwa unamkumbuka yeye? Hilo ni somo refu sana. Somo nitakuja hilo somo. Maana yake tunasema tunampenda Mungu lakini tunajipenda sisi kuliko tunavyompenda Mungu. Na hiyo ni hatari kubwa kabisa. Anasema Warumi tumesoma chapter 12 verse 12, itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo kamili, iliyo hai ya kumpendeza Mungu. Mwili wako sio mali yako, ni mwili wa Mungu.
Amen.
Unapopeleka kwenye biashara ni mwili wa Mungu. Anapokubariki lazima mtumikie na ile mali umepata. Huo mwili sio wako, ni wa Mungu. Ni hekalu la Mungu. Yesu anakaa ndani yake.
Amen.
Anataka tunaposikia sauti yake ufanye vile ambavyo yeye anasema na wewe. Kama anataka ibada, umpe ibada. Kama anataka maombi, umpe maombi. Mungu hawezi kuongea na wewe ukiwa unakula ugali kuanzia Januari mpaka Disemba. Lazima ufunge, Mungu aongee na wewe. Haleluya.
Amen.
Maana kuna unaenda kuwa mke ambaye sio wako, unaenda kuolewa na mume ambaye sio wako. Maana huna wakati wa kumwomba Mungu akupe mume wako, akupe mke wako, huna wakati. Na uko church, unaimba praise. Wewe ni intercessor lakini unapatikana kwa hiyo kubipu bipu, unambipu Mungu, unambipu. Ukimbipu Mungu naye atakubipu. Ukimfurahi Mungu naye atakufurahi. Haleluya.
Amen.
Mungu ukitaka mtu mpigie kabisa, sio unamfurahi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Najua ameniangalia kama anataka kunipiga.
Haleluya.
Amen.
Kimtaka mtu usimflash, mpigie kanisa. Akupigia tu anasema wiki sitakula, Mungu nimekuja kwako. Uko ndio kumpigia. Hapa nakuongelesha.
Amen.
Bwana asifiwe. Ukisikia ni ibada, tamani kwa kwenye ibada wakati wote. Tena lisali moja, masaa mawili unakosa. Umeajiriwa sorry, Mungu atakusaidia. Lakini una kazi yako unafanya mwenyewe, jitoe kwa Mungu. Maana then unapojipenda kuliko Mungu, kuna wakati inafika Mungu nana anaweka break, unafanya mambo hayaendi. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na unafanya mambo hayaendi. Unaona kwenye biashara unafanya pesa unaweka kwenye mfuko umetoboka. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Utashangaa mtu anafanya kazi kuanzia Januari mpaka Disemba, lakini anakosa kodi ya nyumba. Hana akiba benki.